Lakini jambo kubwa ambalo ninyi mnalifanya kubwa ni kuzuia, kwa sababu ukisubiri ukapambane na rushwa tayari mtu ameshaumia. Kama ni mtoto amekwenda kufanya mitihani na mitihani yake imefutwa, na kama unampeleka mahakamani la rushwa unaendelea kutumia gharama. Kitendo hiki ambacho unakifanya cha kutoa elimu kwetu sisi tunaona ni cha msingi, kinaenda kuzuia kabisa tendo la rushwa kutokutokea. Na kupongeza na nakushukuru sana. Na kushukuru wewe umeamua kualika viongozi wote wa halmashauri ya jiji, umemwalika mkurugenzi mstahiki meya. Natambua unajua kabisa katika wilaya yetu ya Ilala halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inayo mapato makubwa, lakini unatumia nafasi hii kuelimisha sisi viongozi umuhimu wa kutoa elimu, na umefanya mambo haya kwa vitendo. Umezunguka karibia kata zote katika wilaya yetu ya Ilala kutoa elimu kwenye shule mbalimbali. Nikupongeze sana. Lakini kwenye eneo hilo nimshukuru na kumpongeza mkurugenzi wa jiji ndugu yangu Satura kwa kuamua naye kuwa mdau wa kufanya safari hiyo iwezekane. Tumpigie makofi sana mkurugenzi wetu. Ndugu wananchi, ndugu wanafunzi, mara nyingi tumezoea kuona kwamba rushwa ni fedha, lakini tumemsikia kamanda TAKUKURU, rushwa ni zaidi ya fedha. Hata mtoto unapokwenda kufanya mtihani ukapewa majibu, tayari wewe unahusika na TAKUKURU. Ukimaliza shule ukapata ajira, lakini ajira amekupa mjomba bila kufuata utaratibu, mambo ya TAKUKURU pia yanakuhusu. Ukimpa kazi mtoto kwa sababu ni mtoto wa shangazi yako, hajakupa hata pesa, pale rushwa inakuhusu. Ukienda ukakuta wewe ni mwalimu, umeamua akasimamie ujenzi wa madarasa, akaja mkandarasi akaleta milango ya chini ya kiwango, hapo yanakuhusu hata kama pesa hujapokea, lakini kile kitendo cha kupokea milango ya chini ya kiwango tayari ni mhujumu uchumi, kwa sababu unaifanya serikali katika kipindi kifupi kutafuta fedha tena na kwenda kununua ile milango. Unapokuwa kwenye nafasi, labda ni nesi au ni mwalimu, unafundisha, unasahisha mitihani, umepewa tiki mahala hukustahili kupewa tiki, TAKUKURU inakuhusu. Manake kupambana na rushwa ni zaidi ya fedha. Zamani tulikuwa tunajua ni fedha, kwamba mpaka nimpe hela, nione hela, nikachukue noti TAKUKURU. Siku hizi ni zaidi ya hapo. Nikushukuru sana kamanda, wewe na timu yako kwa elimu ambayo mnaendelea kuitoa. Ni imani yangu tutakapomaliza bonanza hili na kwa kuzingatia thamani ya bonanza ambayo umelipa kwa vijana, ukienda kwenye sensa ya 2022 zaidi ya asilimia 34.5 ni vijana kati ya miaka 15 na miaka 35. Na vijana hawa ukiangalia kati ya watu milioni 60, milioni 11 ni wanawake vijana, milioni 10 ni vijana wanaume, ambao zaidi kwa asilimia 34 ni hawa milioni 21. Nikupongeze kwa kuamua kuielimisha rika hili ambao wana zaidi ya asilimia 34 kwenye ujazo wa nchi yetu. Bonanza hili Kwangu mimi kama kiongozi wa serikali, ni bonanza ambalo naamini baada yake na baada ya hapo litaenda kutoa elimu katika shule zetu zote za msingi na za sekondari katika wilaya ya Ilala. Makofi kwenu kwa kubuni.
Sheria ya kuzuia pambana na rushwa inatutaka tushirikishe wananchi wengi wa rika mbalimbali. Mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa unataka tuwashirikishe marika mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa. Sisi tumeamua kuwekeza sana nguvu kwa kundi la vijana, kwa sababu vijana ni wengi, vijana ni taifa kubwa. Vijana safi, vijana oye! Hawa ndio wanakuja kuwa viongozi wetu. Tunaamini wakikua katika misingi ambayo ni imara, katika uadilifu, katika uzalendo, katika kuichukia rushwa, tunaamini kwamba Ilala yetu na Tanzania yetu hapo mbeleni itakuwa nzuri zaidi, itakuwa na haki zaidi, itakuwa na usawa zaidi, na maendeleo ambayo nchi yetu na viongozi wetu, serikali yetu wanadhamiria kuwaletea Watanzania hasa wanailala yatafikiwa kama ambavyo imekusudiwa. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza katika vijana, na njia mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na klabu za wapinga rushwa ambazo zipo imara. Njia mojawapo ya kuimarisha klabu hizo ni hili bonanza ambalo leo utatusaidia kulizindua. Bonanza hili litashirikisha shule takriban 63 zilizopo katika halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, shule za sekondari. Tunatarajia kuwa na wanamichezo wengi kutoka shule hizo, wengine ambao ni wanachama wa klabu za wapinga rushwa na ambao sio wanachama. Lakini tunataraji mwisho wa siku wale ambao sio wanachama watavutiwa na watajiunga na klabu zetu. Kwa hiyo tutaweza kuimarisha klabu zilizopo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam au katika mkoa wetu wa Kitakukuru wa Ilala. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia tuwajenge vijana hawa kwa mafunzo mbalimbali ili wakuwe wakitambua kwamba rushwa ni adui wa haki. Rushwa haistahili kuvumiliwa.